Utaniacha ama utakaa na mimi?
Ina depend.
Ina depend. Hata mimi ina depend. Si ili depend na nikakuwa na tukaamua ni hivyo.
Aki si hivyo. Zui, sa ukiniacha unataka ni nini? Niishi aje kwa hii life? Na unajua ni wewe tu nataka.
Kabla tujuane ulikuwa unaishi aje? Hmm? Ulikuwa unaishi aje?
Nilikuwa naishi yes, but ulinishow love. Yani kila mtu alikuwanga worse kwangu, but you're the only person uli make ni fall in love.
Ndio nilikushow love juu niliamua kuachana na wale mademu wengine wote wenye nilikuwa nao, ma side chick wenye nilikuwa na wao wote juu yako wewe.
Lakini hadi M-Pesa si akikwambia nakupenda, si mi nili accept tu, siku judge.
Eh, uli accept. Eh?
Nili accept kila kitu.
Na ukanyamazia huku niambia.
Nilinyamaza, so sikukuwa nataka ati like nini to argue like vitu kaa hizo una get.
Nilikwambia ukiona kitu yenye inakaa ni yani ni inakaa ni kama ni inakuumiza ama inakuhurt, niambie. Eh?
Alafu kuna nini?
Na huku ni show kitu kaa hiyo.
Alafu kuna lakini unakumbuka ukikata ule mama mboga? Mi nilikuwa nili nini?
Hebu tuachane na hiyo story. Sasa story ya mama mboga hapa imeingilia wapi?
Ah ah, hiyo nilikuona lakini mi nilinyamaza tukaongea tukasolve, lakini wewe hutaki kunisamea.
Hiyo ilikuwa ni kitambo. Mama mboga tulikuwa naongea story za mboga.
Hapana. Yaani mnaongea 40 minutes juu ya mboga.
Mi
Kwani hiyo mboga ilikuwa inakaaje?
si alikuwa ananikatia mboga. Kwani akinikatia mboga unataka nikatie tukiwa tumenyamaza tu hivi?
Mboga hapana. Vile mlikuwa mnaongea mnacheka ni juu ya mboga. Mboga ndio inafanya msmile hivyo.
Tulikuwa tunaongelea business idea.
Ati business idea. Na mbona huuzi hizo mboga sahi?
Nataka kuuza in future.
Nasha kufunza.
Yeah. Nilikuwa nataka nikufungulie but then ukaniumiza, ukani heartbreak.
Lakini mi nilikusamea hadi tulisolve. Lakini mbona hutaki kunisamea tuongee kama watu wakubwa?
Ulinisamea juu wewe ndio ulifanya hivyo. Ulinisamea juu. Sasa first of all, sasa unaanza aje kunisamea na si mimi nilikosea? Yeah?
Ah ah,
Si mimi nilikosea.
huyo mama mboga vile mlikuwa mnaongeanga na yeye, mi si nilikuwa nanyamaza.
Hiyo story tuliongea tukamaliza.
Hadi unamtumia gifts na mi wakati mi naumia kwa nyumba.
Ni venye by then,
Alafu mistake kidogo unanikasirikia hivyo hadi hutaki kuniongelesha.
saa acha basi nikwambie ukweli. Ni venye by then nilikuwa namvuta karibu juu nilikuwa nataka msichana wake. Hivyo.
Oh. So kumbe nilikuwa hapo ka shadow
Nilikuwa nakutake kama side chick hivi.
side chick.
Yeah, by then kabla sasa nianze kukushow love nilikuwa nakutake kama side chick.
Alafu small mistake. Sa small mistake ndio inafanya ati tuachane.
Si ndio inafanya tuachane. Hakunanga story na small mistake. Hiyo si small mistake.
Lakini kama ulikuwa unataka msichana wa mama mboga, si ungemwendea tu niambie tu nitaki hiyo day. Sa like, hadi
Hizo ndo zile enzi tulikuwa tunaanza kujuana. Hizo ndo zile enzi nilikuwa na kuapproach ukinikataa, ukinilenga.
ilikuwa juzi tu before hadi tuachane.
Hakuna mambo na juzi.
Mbona unakataa?
Acha story za jaba, hakuna mambo na juzi.
Mbona unakataa?
Sikatai juu ni fact.
Hakuna fact. Yaani wewe ukimake mistake, mi sikuulizangi. Lakini wewe kila time ukimake mistake, yaani nikimake mistake, unanijudge hapa. Hiyo tu ilikuwa for the sake tu for once. Lakini sasa wewe ni nani unanikasirikia, umeniblock kila pahali unataka aje?
Mi nakujudge.
Unadhani nasikia poa?
Mi nakujudge. Hmm? Nakujudge.
Unanikasirikia tu juu ya imagine siku moja na ulikuwa ukianyahanya na kila mtu. Kila nani alikuuliza? Hakuna.
Hizo zilikuwa zile time zenye nilikuwa single.
Ati single.
But venye niliamua kukuweka kwa moyo wangu, nikaachana na kila kitu yote yenye nilikuwa nafanya. Hao mademu wenye nilikuwa nao ma side chick niliachana nao juu yako wewe.
Hapana. Unakumbuka tukiishi tu pamoja. Hadi una nini mtoto wa jirani anakuja anakupea barua anasema ati nani Shiko amekupea nini usome. Mi nikinyamaza tu.
Na mbona huku unaongea hizo enzi?
Sasa mbona niongee? Sijui mimi nakupenda na ignore tu like.
Ungekuwa unanipenda usinge ignore.
Sasa Brayo ndo ameleta hizi stori zote na ilikuwa tu siku moja.
Ni